Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده. ونشهد أن نبينا وعظيمنا وقائدنا مولانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. نشهد أنه بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله الطاهرين وأصحابه طيبين ومن سار على نهجه واقتدى بهديه ودعا بدعوته وتسنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. يقول رب العزة والجلال في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. يقول رب العزة والجلال في محكم تنزيله: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiombezi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahlu zake na sahaba zake na wale Waislamu wote waliomfuata mtume huu kwa mwenendo mzuri mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu, na kuhusieni nami nikihusia nafsi yangu, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hotuba yetu ya leo tutakumbushana kuhusiana na fadhila kubwa ya ndoa, kuhusiana na heshima kubwa ya ndoa, kuhusiana kuwa hapana maisha bila ndoa. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye katoa amri, yeye ndiye kaamrisha wanamume waoe na wanawake waolewe. Hili jambo ni jambo kubwa katika maisha ya mwanadamu, ni jambo lenye heshima sana. Kwa sababu ni jambo lenye heshima, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliwekea utaratibu kuwa tuliendee namna gani ili tuweze kupata na kuona fadhila ambayo Mwenyezi Mungu amemfadhilisha mwanadamu. Na ndoa ni moja ya tofauti ya mwanadamu aliye na akili timamu na mwanadamu asiyekuwa na akili timamu. Ndoa ni raha, ndoa ni starehe, ndoa ni heshima na utukufu wa mwanadamu katika jamii yoyote inayoishi ya watu wenye akili zilizotimamu. Ndoa ni heshima. Ndugu zangu, katika aya ambayo nimetangulia kuizungumza katika surati Rum, ni aya maarufu kwa sababu inasomwa mara kwa mara katika mahafali mbalimbali yanayohusu ndoa. Nimeona tuanze na aya hiyo tukumbushane. Nyote ni mashahidi, mnaona yanayotokea ndani ya ndoa sasa hivi. Tumekosa kitu gani? Nini kinasababisha haya yote yanayotokea ndani ya ndoa? Watu wametongozana, wamekubaliana, wamependana, wakafika pahala wakaamua kuoana, huku wote wana nyuso za kutabasamu na furaha. Inatokeaje mmoja anafika pahala anaridhika, nimuue mwenzangu na mimi nijiue? Nini kinakuwa kimetokea? Je, Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuamrisha kuoa na aliyeamrisha wanawake waolewe kakosea wapi? Kuna makosa ndani ya maamrisho ya Allah? Hasha wakalla, hakuna makosa. Nadhani kuna baadhi ya mambo ambayo inabidi tukumbushane ili tuone heshima ya ndoa hizi. Katika suratu Rum Allah anasema katika dalili zake, linapokuja neno katika dalili zake, wa min ayatihi, katika dalili zake, maana yake miongoni mwa dalili nyingi zimejaa hapa duniani za kumuona Allah kwa macho yako na akili yako, moja ni ndoa. Yako mengi sana ambayo Allah ameyaumba, ukiyatazama kama una akili ambazo hazijaharibiwa na chochote. Maana kuna uharibifu wa akili, akili inakuwa ina afya, haina uwezo wa kupima ikagundua hapa kuna nini. Kama akili yako haijaharibiwa, ndoa ni moja katika mambo ambayo Allah ameyaumba na kuyaleta ya kukuonyesha kuwa Mungu yupo. Ndiyo maana aya hii kaja, wa min ayatihi, miongoni mwa dalili zake Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yupo, na yeye ndiye kaweka utaratibu, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kukuumbieni kutokana na nyinyi wake zenu. Ameanza kuumbwa mwanamume, ndiye ameanza kuumbwa babu yetu Adam alayhi salam. Lakini Allah kwa hikma zake tukufu aliona Adam hawezi kuishi peke yake, aliona Adam hana uwezo wa kuujaza ulimwengu, lazima ampate mtu ambaye atampumzisha Adam na yeye atapumzika. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja, amekuumbieni kutokana na nyinyi wake zenu. Tarehe inaeleza kuwa Adam alayhi salatu wassalam baada ya kuumbwa yuko peke yake, Allah subhanahu wa ta'ala akampa usingizi, usingizi mzito. Na usingizi huu ndio wanazuoni wameita operation. Akanyofoa sehemu ya mbavu yake akamuumba Hawa. Aliposhtuka anaona mbele yake kuna mwanamke mzuri mwenye kupendeza. Akamtazama Adamu akatabasamu na Hawa akatabasamu. Ndoa ni tabasamu, ndoa ni furaha. Wote wakaanza kutabasamu. Baada ya kutabasamu wakaona Hawa, kumbe sisi tunaweza kuishi wawili. Allah anasema litaskunu ilaiha, kamuumba mwanamke kutokana na wewe mwanamume ili wewe upumzike na yeye apumzike. Na neno sakan ni utulivu wa akili, mwili, saikolojia. Wanazuoni wanakubaliana watu wenye kuishi muda mrefu ni watu wenye kuoa, ndio wanaishi muda mrefu, ndio wanaishi hawana stress. Leo stress ndani ya ndoa zinakujaje?
Mpaka mtu anafika pahala anaona kwa ndoa hii bora nife, kwa ndoa hii bora nihame mji, kwa ndoa hii nikajitupe pahala, sitaki mazungumzo na mtu. Tumekosea wapi? Allah aliposema litaskunu ilaiha, akasema waja'ala bainakum mawaddata wa rahma, akajalia kati ya mke na mume mapenzi na huruma. Waja'ala bainakum mawaddata wa rahma, Allah amejalia kati yenu nyinyi wanandoa mapenzi na huruma. Mapenzi na huruma vikishakosekana ndani ya ndoa, ndoa hiyo imekosa mizizi, inakufa, lazima ife, hakuna dawa. Ndiyo maana sasa imewasukuma watu wengine badala ya kwenda kwa Allah wamekwenda kwa shaitani, wakadhani huko watapata mapenzi na huruma ndani ya ndoa. Hakuna. Aliyeleta ndoa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Alitutaka tuiendee ndoa kwa kumwomba msaada yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna fi dhalika, hakika katika hilo la kujalia mapenzi na huruma kati ya mke na mume, hakika katika hilo la kumuumba mwanamke kutokana na mwanamume na akatia mapenzi na huruma, kuna dalili za waziwazi kwa watu wenye akili zinazofanya kazi, sio akili za madawa ya kulevya, sio akili za walevi, sio akili za watu wa disco, sio akili za watu wa kutembea uchi. Watu wenye akili ambazo zina uwezo wa kufikiri zikaona. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Atafakuri ni kitu kinapatikana ndani ya akili iliyotulia, akili iliyo salama, akili inayomjua Mungu ndiyo inapata uwezo wa kutafakari na kuona kweli hii ni fadhila ya Mungu. Lakini shida iko wapi leo sasa katika ndoa zetu? Tatizo limekuwa nini? Maana ndugu zangu, lazima mjue kuna matukio yanayotokea tunayaona kwenye vyombo vya habari kama hili la juzi, lakini kuna matukio ambayo hayaonekani kwenye vyombo vya habari yanatukuta kwenye mabaraza yetu. Ni matukio ya ajabu, ni matukio mazito ya kushangaza, mpaka unajiuliza, hivi Mwenyezi Mungu hakutaja ndoa ndani ya Qur'ani? Ametaja. Hakutaja utaratibu? Ametaja. Katika hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametanabaisha wale kutaka kuoa na kuolewa, akasema tunkahu almar'atu li arba'i, tunkahu almar'atu li arba'i, mwanamke anaolewa kwa sifa nne. Mambo manne ni sababu ya mtu kupeleka posa pahala akaoa. Mambo manne ndiyo yanasukuma mimi na wewe uone mwanamke huyu ananifaa. Haya mambo manne sio kusema ni sheria lazima yawepo, ndio la. Kuna jambo moja tu ambalo sheria imekusudia, moja tu, kwa sababu mengine special yapo tu, lakini moja ndiye muoaji ameambiwa atazame hapo na muolewaji ameambiwa atazame hapo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akayataja, almar'atu tunkahuha lijamaliha, mwanamke unaweza ukamwoa kwa uzuri wake Mungu alivyomuumba, ukapeleka posa ukaoa pasina kutafuta kingine chochote, kujua ni kabila gani, rangi gani, ana dini gani, huna habari. Ukishasema huu ni dem bomba, basi wewe hutaki kujua tena kingine chochote zaidi ya kupeleka posa na kuoa. Ndiyo umependa, na Allah amesema fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni kwa yale yaliyokuvutieni kutoka kwa wanawake, mvuto ule. Na ndiye maana utaona katika sheria ni makosa kumchukua mtu akampeleka mtu kwenda kumwona mchumba wake. Sheria haikubali. Kwa nini? Kwa sababu haumpendi mtu mzima kuanzia kwenye kucha mpaka unywele, hamna. Unaweza kuvutiwa na mwanya tu ukasema kwa mwanya huyu lazima nimuoe. Sasa kila ukikaa unafikiria mtoto ana mwanya, umetulia, hutaki kujua vitu vingine. Ukimpeleka rafiki yako anaanza kutazama kucha za miguu, ana kucha za miguu, miguu yake ni mionjo au ana usafiri, Akianzia huko mkitoka kwambia Sheikh, mke gani sasa unataka kuoa? Mwanamke hana miguu, hana kucha. Kumbe wewe mpende zako mwanya tu, inakutosha upeleke posa. Bijamali mwingine naye anatazama mwanamke alivyojazia. Sawa sawa, mashallah, huyu akipiga gauni akikaa ndani, mimi sitembei barabarani. Unaoa. Kisha akasema walinasabiha, na mwanamke anaweza akaolewa kwa sababu ya nasaba yake tu. Kuamini kimuoa huyu ndiye shemeji yake fulani, ndiye baba kidogo fulani, ndiye unatazama ukoo ulivyo, unasema kweli mimi niingie hapa. Si vibaya, sheria haikatai. Lazima kuwe kuna kitu ma taba lakum, kilichokuvutieni kutoka kwa wanawake. Kisha akasema wa maliha, na mwanamke anaweza akaolewa kwa mali zake, kafanya biashara zake, kaendelea, Allah kamtilia baraka. Mwenye kuwa anafikiria nikimwoa hutusaidizana kufanya kazi ya dawa. Na hili ni moja ya tatizo. 98% wanaokwenda kuwachumbia wanawake wenye mali anafikiria kuenjoy. Tukiwa na huyu tutaenjoy sana, kuku zitakuwa za kufikia, samaki za kufikia. Badala ya kufikiria nikimwoa huyu anaweza akajenga madrasa, akajenga msikiti, nikamsababishia aende hija, akawasaidia wazazi wake, akaitumikia dini. Hiyo ndio ilikuwa hekima moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwoa Bi Khadija. Kazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Bi Khadija hela zake zilimsaidia Uislamu. Sasa sisi tunaingia kumfuata mwanamke mwenye pesa ili mle zile pesa. Badala ya kutaka mwanamke atakuwa hana msimamizi, mimi niwe msimamizi, nihakikishe anajenga msikiti. Mwanamke ana uwezo kujenga msikiti huyu, nihakikishe huyu anakwenda hija yeye na baba yake na ndugu zake, kwa sababu ana kipato. Nihakikishe hatadhulumiwa. Bali wewe unaingia kwenye ndoa kumfuata mwanamke mwenye pesa, wewe ndio unakuwa kwanza hasidi juu yake, wewe ndio unakuwa kwanza mwenye chuki juu yake. Hata akifanya jambo la maendeleo jicho linakutoka, kumbe una hela zote hizo, mimi nimekaa tu sasa, au nifikirii toka tumekaa, kumbe kiwanja chako umeuza milioni 80, unipata kidogo. Baada ya kusema hizi hela umepata, hebu toa milioni 10 uende hija ukaziweke kwa Allah. Hakuna. Hawa wenye kuingia kwa nia kwa sababu wana pesa twende tukazile, na wao ni wrong. Kisha Mtume akasema walidiniha, mwanamke anaolewa kwa dini yake. Dini nayo ina mvuto. Mwanamke unamuona kabisa anavaa nguo zenye heshima, anaishi maisha ya heshima, wazazi wake wanaishi maisha ya heshima. Mwanamke anaweza kaolewa kwa dini bila kusema kitu kingine. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema farfadh bidhati din. Kama unataka raha ya ndoa, achana na masuala ya pesa. Kama unataka raha ya ndoa, achana na masuala ya uzuri. Kama unataka raha ya ndoa, achana na masuala ya nasaba. Wewe fuata dini. Usipofuata dini, mkono wako utalamba mchanga. Tarbat yadak ni neno la Kiarabu lenye fumbo, utaingiwa hasara. Kwa nini dini? Kwa sababu kwenye dini ndio kuna subira. Kwa nini dini? Kwenye dini ndio kuna utulivu. Kwa nini dini? Allah anatakiwa ayahukumu maisha ya wanandoa, awe katikati ya maisha ya wanandoa, kila mmoja amuogope Allah ili msifanyiane khiana. Na hili ndio wanazuoni wameliona. Ndoa zote ukizitazama utakuta Mungu aliachwa. Mwanamume anakuwa wakati mwingine ni khainu, mwanamke anakuwa ni khaina, tuna yeye ni watu ambao hawajui ndoa tumeenda kufanya nini. Na ndio inatokea hata wakati mwingine shekhe unamuuliza kijana, wewe kwa nini umeamua kuoa sasa wakati huu? Muda ule mrefu umekaa, una 30 na ngapi? Na 34, 36. Kwa nini unaoa sasa hivi? Ah, shehe, unajua mimi nimekaa muda mrefu najipikia, nataka nioe. Si unaona anaoa mpishi. Anaoa mpishi. Hana mawazo kuwa ndoa ni takwa. Anawaza tu mimi nipate mtu wa kunipikia, nimechoka kula kama ntilie. Mwingine akiuliza wakati gani, kwa nini umekaa muda mrefu hujaoa? Sasa unataka kuoa kwa nini? Ah, shehe, unajua mimi wa jinsi yangu nikifua napata shida sasa. Kwa hiyo anao wadobi huyo. Unaona shida hiyo? Yaani ile kuingia ndani ya ndoa ka concentrate kwa ninakwenda kufanya nini? Nakwenda kupata mtu ambaye atanisaidia mimi na yeye tumche Mungu. Mwanamke ambaye atakumwagia maji usiku, mume wangu tuna mwezi mzima tujasali, amka tusali. Unakwenda kwa mke wa kusaidia mpate takwa. Lakini leo watu wanaoana ni hivyo tu. Na kwa sababu Mwenyezi Mungu hatumweki mbele kwenye ndoa zetu, ndio haya yanayotokea.
Ndio haya yanayotokea pahala mume anampiga mtu risasi. Unasema mwanamke kachukua mche kampiga mwanaume kichwa, kasambaratisha kichwa kizima. Tuna haja na hasa tuwahusie vijana, mnapotaka kuingia kwenye ndoa, hebu mtafute shekhe yoyote akufundishe ndoa ni kitu gani, ndoa ni nini, unakwenda kufanya nini, ujue haki zako na haki za mwenzio. Ndio watu watakaa ndani ya ndoa, bila hivyo haiwezekani. Hii ni ibada adhim. Allah anasema in khiftum shiqaqa bainihima, ikiwa mtaona viashiria vya kuwa kati ya mke na mume kuna ugomvi, fab'athu hakama min ahlihi, haraka sana tumeni mwakilishi upande wa mwanamume, wa hakama min ahliha, na mwakilishi upande wa mwanamke. In yurida islaha yuwaffiq Allah bainihima, wakitaka kusuluhishwa haraka suluhu itafanyika, watu warudi kaa vizuri. Maana shaitani hawaachi watu wenye ndoa hata siku moja, lazima aendelee kufanya vishawishi ili wewe na mkeo mwachane. Sasa lazima mtoe nafasi ya baraza na msipuuze hata dogo. Binti yako asikwambia nyumbani kuna hili ukasema wewe mwache tu. Hapana, lazima mkae mzungumze. Hii ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima watu wakubali sulhu ya ndoa, na sulhu ya kwanza ianzie ndani kati ya wewe mwanamume na mkeo. Anakuwa ni mwanamume ambaye haeleweki, unaviona viashiria ambavyo sio vya kawaida, kisha wewe unamtega mwenzako, wewe mwachie endelee tu. Akiingia kwenye 18 zangu atanijua mimi ni nani. Unataka kumfanya nini? Jinga wewe. Unataka kumfanya nini? Akiingia kwenye 18 zako atakujua utamfanya nini? Utamua? Utampiga? Kupiga kunasaidia? Mwanamke anawekwa chini. Fa inatau nushuzahunna, Allah anasema katika nyingine, kama wataleta tabia isiyokuwa nzuri, faidhuhunna, wapeni mawaidha. Wapeni mawaidha. Ukae na mke wako, muulize mke wangu shida ni nini? Hatukuwa hivi nini? Nini kimeingia kati yetu? Tuko tuna utaratibu wetu mzuri. Utaratibu ukufaje? Umuonyeshe kuwa wewe unamuamini, umuonyeshe kuwa unamthamini, umuonyeshe kuwa yeye kwako ni mtu mwenye thamani. Bila hivyo, ndugu zangu, haya tunayosikia na kuyaona yataendelea. Allah anasema yurida islahan yuwaffiq Allah bainihima, mke na mume wakitaka sulhu, Allah atatia taufiki, wataelewana. Hiyo ndio stage ya kwanza, lazima kuweko na sulhu hapo ndani, na wewe ukishafanya kazi za kutosha. Kwa nini? Kwa sababu huu ubavu uliotajwa katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam ameutaja, innal mar'ata khuliqat min dhula' in dhahabta ilayha litaqwim wa taksuraha wa in taraktaha lam tazal 'iwajun fastawsu bin nisa'i khaira. Hadithi Imam Bukhari. Mwanamke ameumbwa kutokana na ubavu uliopinda. Huo hapa ndiye ameumbwa kutoka hapa. Kwa hiyo hawezi kuwa 100% unavyotaka wewe mwanamume. Nyinyi wenyewe mmezaliwa tumbo moja, baba mmoja mama mmoja, lakini nyote mna tabia tofauti. Itakuwa huyu mtu wa kabila jingine. Sawa, wakati mwingine sio hata kabila lako, kusema kabila zina la. Anasema ameumbwa kutokana na ubavu uliopinda. Sasa anatoa huyo, in dhahabta ilaiha litaqwimuha, ukiufuata ubavu uliopinda unyoshe kwa nguvu, taksuruha, utauvunja, ndio talaka hiyo. Wa in taraktaha, na ukasema mimi sijali, lam tazal iwaj, utaendelea kupinda. Maana yake ni kuwa ukiliona jambo ndani ya ndoa yako, haraka haraka mwite mwenzio chumbani, eba, mbona naona hivi, mimi sipendi hili jambo, halina afya kwa ndoa yetu, nakuomba sana. Tena unamnasihi kwa mtu ambaye huna chuki, sio nakwambia hii ni mara ya mwisho, nikiona tena utajua. La, wewe mwanadamu unaambia mara ya mwisho nini? Unaambia mara ya mwisho wewe? Haya, mara ya mwisho akirudi utafanya nini? Mwanamke ambaye hii ni mara ya mwisho, ukirudi tena mimi la, muonyeshe mke wangu hili ni jambo la aibu. Wewe mke wa mtu, ni jambo la aibu kufanya mambo haya, unaniaibisha, unajua nafasi yangu katika jamii, unanitia aibu. Tafadhali nakuomba, nakuomba lisirudiwe, nakuomba tafadhali. Mwanamke hushuka akapiga magoti, basi mume wangu nimekusikia. Lakini jinsi baadhi yetu tulivyo wajinga, mtu anaweza kumfokea mke mbele za watu, sio tu kumfokea na kumwambia mwanamke ni mjinga sana, sio namuona hivi. Kesho nikikutana na wewe barabarani nikakuuliza mkeo yule mjinga mnaye, utaniambia nini? Mwanamke ni mjinga sana, pumbavu kabisa. Haya, tunasema nakutana na wewe baada ya siku mbili, vipi? Salama nyumbani, salama. Eh bwana, yule pumbavu bado mnaye, ulishamwacha? Utaniambiaje?
Sheikh, tuheshimiane bana. Hata kama umekasirika, idha ghadiba ahadukum falyahfaz yadahu wa lisanahu. Mtume sasa amesema mmoja wenu akikasirishwa kisha akakasirika, achunge ulimi wake, achunge na mkono wake. Ni makosa makubwa sana kumtukana mwanamke. Mtume amesema wala tuqabbih, usimtukane, kwa sababu huyu ana nyongo kama yako, ana maini, ana figo, ana damu inachemka kama ya kwako. Usidhani unavyomtukana hivyo na kutazama kuwa anafurahia, iko siku atakwambia na wewe mjinga. Sasa nionee mwanamume kaambiwa na mke wake na wewe mjinga, uone kazi hiyo. Sio wengine upigiwa simu mpaka saa 5. Sheikh naomba chukua taxi nitalipa. Chukua tu nitalipa. Chukua taxi nitalipa Sheikh, chukua taxi mimi ndio kufungisha ndoa, njoo haraka. Nimeshaenda kwenye ndoa moja hivyo. Nafika pale mkuta mwanaume jicho limemtoka kama nyanya, kakasirika ya ajabu. Sheikh karibu sana, muulize kanambiaje. Hakuna zaidi, muulize kanambiaje. Sasa kanambia, muulize tu amesemaje. Eti shemega wasemaje? Sheikh mimi wananitukana kila siku. Leo nimwambia naye mjinga. Sheikh mimi mjinga. Nalipa maji mjinga sio? Nalipa umeme mjinga, nalipa nyumba mjinga. Hapa patachimbika. Kwa nyuma mara moja mjinga patachimbika. Wewe kila siku mjinga, pumbavu, mjinga, pumbavu, mshenzi. Na wakati mwingine tunawatukana hata wakwe zetu walitupa watoto wao. Wallahi mwanamke anasema, Sheikh huyu mume wangu haishi kumtukana baba yangu. Kuwa ni Mswahili, Mswahili, mjanja mjanja. Sasa ndoa za hivi, kwa nini watu wasiuane? Kwa nini watu wasiuane? Ndoa zionyeshi heshima, ndoa zionyeshi huruma, ndoa zionyeshi kuthaminiana. Hata unaingia nyumbani kwako unamkuta wanawake wanamzoza mke wako. Kaingia kwenye kikundi kachukua hela kukupa taarifa. Wewe la kwanza ni kumtetea, baadaye ndio mtazungumza ndani. Lakini unaweza kufika unaweza nini hapa? Mke wako alichukua hela ya rudisha, nikwambia hela za watu, rudisha hela za watu. Taijua. Unaingia pumbavu mjinga wewe. Wewe umepewa mlinde kwa namna zote, unamlinda kwa namna zote. Namna zote unamlinda. Huyu wa hivi, mwambie hela yenu nitakupeleka kesho njooni. Afu chumbani unachukua hela za watu hivi bila kuniambia. Tete matatizo bana. Huyo ndio mwanamume aliye na akili. Naona akasema wengine akili zilishaharibiwa. Sasa mtu wa hivi anaishi na mwanamke kama anaye, afu bora mfanyakazi wa ndani. Kwa nini pasitokee mauaji? Kwa nini yasitokee? Ndoa ni huruma, ndoa ni mapenzi, ndoa ni tasamuhu. Hauwezi kuishi bila kumsamehe. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah. Huwezi kuishi bila kumsamehe mke wako, haiwezekani, haiwezekani. Na kila kosa analokufanyia mdhanie kafanya kwa bahati mbaya, si kusudi. Kitu kidogo tu, chumvi imezidi tu, mtu mpaka unaitwa kuna nini? Sasa nataka kuniua huyu. Kama chumvi kama mnyama bana, mimi nimechoka. Sasa namuuliza, chumvi tu imezidi ndio hicho la kutoka, jasho zinakutoka, una nini bana wewe? Huyo kaambiwa khuliqat min dhilai, ameumbwa kutokana na ubavu uliopinda. Yaani hawezi kuwa sawa unavyotaka wewe. Ni lazima msamehe. Ndugu zangu, turudishe huruma katika ndoa zetu, turudishe mapenzi katika ndoa zetu, turudishe tasamuhu, tusameheane katika ndoa zetu. Huwezi kuishi na mwanamke bila kumsamehe. Mwanamke si malaika, hata wewe si malaika. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم من آياته وذكر الحكيم. يأمركم الله ما أمركم الله من طاعته فأطيعوه، وينهاكم وما نهاكم عن معصيته فلا تعصوه. وأرجو لي ولكم عند الله من ثواب فاسألوه واستغفروه عني وعنكم وجميع المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر. الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والعمل بطاعته تنزل البركات وتطيب الحياة، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وبعد. فيا عباد الله، فإني أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaysa dhakaru kaluntha, na mwanamume si kama mwanamke. Wanazuoni wanasema aya hii moja ilikuwa inamtosha kila Muislamu ajue namna atakavyoishi na mke wake na ajue namna atakavyoishi na wenzake. Walaysa dhakaru kaluntha, mwanamume si kama mwanamke kwenye maamuzi, kwenye matatizo, kwenye shida. Yaani wewe mwanamume ukifiwa ni tofauti na mkeo akifiwa.
Wewe una uwezo wa kusimama, mwanamke hana uwezo. Na haya ni watu tu wanajifanya haki sawa, lazima haki sawa. Kuna mambo ambayo ni ya haki sawa kama mambo ya uchamungu, lakini kuna mambo kibiolojia haiwezekani wewe mwanamke ufanye. Ndio maana Allah akaona ili ndoa iwe na heshima, mwanamume atoe mahari. Faatuhunna sadaqatihinna nihla, wapeni mahari yao ni zawadi. Na Uislamu kwa kumheshimu mwanamke ukampa nafasi aseme anataka mahari kiasi gani. Baba huruhusiwi kuchukua, sio hela zako. Kwa nini? Kwa sababu huu utaratibu huu ambao Allah ameuweka ndio umempa nafasi, arrijalu qawwamuna ala nisa, wanamume ndio wasimamizi wa wanawake. Yaani ndoa lazima iwe na msemaji, na haya ni maumbile hata ya dunia. Kila wizara ina msemaji wake, sio kila mtu anasema. Wizara moja ina watu wengi, ya ulinzi, ya kilimo, chochote kitakachokuwa, kuna msemaji wa wizara hiyo. Ndoa ni zaidi ya wizara, jambo ambalo mnawakusanya watu wawili ili wapeane mapenzi, damu bainaini bilhubbi. Mnawakusanya mke na mume ni kuwaweka wapeane raha, wapeane raha za kimwili, raha za kiakili, raha za kibiolojia. Ndiyo ndoa. Na kila anayeoa ana furaha, anajua anakwenda kupata nini, na anayeolewa ana furaha, anakwenda kupata nini. Sasa hukumu hizi au utaratibu huu Mungu kasema mwanamume ndiye msimamizi. Sasa wewe unatahadharishwa sana. Kabla ya kupata maamuzi fikiria watu wangapi wanakutazama nyuma yako. Alafu wewe ni mwanamume, lazima ujue maamuzi unayochukua ni maamuzi ambayo hugeuki nyuma. Mwanamume anabadilika kitandani, analala kulia kushoto, kwenye jambo habadiliki. Kwa hiyo wanasema wanazuoni, upate muda mzuri wa kujifikiri unataka kufanya nini. Sio maamuzi tu. Lazima uwe na uwezo wa kuudhiwa kisha ukasubiri. Hawezi kuwa maamuzi tu, unaona mimi kwa hapa nimefika nimechoka. Mwanamke kusema amechoka ndio tabia yake, mimi ndio imenichosha. Unakaa chini. Shida nini? Nini kimetokea? Na msemo wa mwanamke ni talaka. Sasa unakuta kati yetu kuna watu ambao wanaishi, unakuta hata kwenye baraza, Sheikh, mimi najua kuoa sijui kuacha. Pumbavu wewe. Unajua kuoa hujui kuacha, alikwambia unajua kuoa huwezi kuacha ni nani? Kama unamfanyia mwanamke mtoto wa watu upuuzi na ujinga, kwa nini asiombe talaka yake? Uislamu kaona kutakuwa na wanaume wa hivyo mpaka watawadhuru wanawake. Yaani unashindwa kuvumilia mpaka unamuoa mwanamke. Ukaweka mlango wa khulu, mlango wa kujivua. Ndoa imemshinda mahari yako, haya ndoa imekufa. Wallahi ni uadilifu wa Uislamu. Babu nusru linisa, mlango wa kuwanusuru wanawake ni kurudisha mahari, kwa sababu ndoa ikishakosa raha inaitwa ndoano. Ikishakuwa haina raha, wanandoa wawili, mmoja hana raha, hii ndoa itakufa tu. Lakini 80% kakabidhiwa majukumu ndio mwanamume. Kwa nini unakuwa na maamuzi ya jazba? Hata unaona umemwacha huyu, unadhani utaoa malaika. Huwezi kuwa malaika. Na huyu mwanamke anaachana naye, hata ndio na malaika. Utamuoa mwanamke mwingine naye atakuwa na changamoto zake. Lazima uzivumilie. Hawezi kuwa unavitaka wewe, haiwezekani. Ndio maana tunasema sisi kijana kikomaa, ukitaka kujua kama amekomaa, mpe mke. Mpe mke uone akili zake zitakavyofanya kazi. Sasa kwa sababu mwanamume akosa subira, ndiye haya mnayaona leo. Ameshindwa kuelewa, ikapewa dhima na Mwenyezi Mungu. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Mungu amefadhilisha wanamume kwa wanamume, na Mungu amesema wanamume watoe mahari yao. Kisha akasema fasalihatun qanitatun hafidhatun lilghaib bima hafidhallah. Wanawake wazuri ni wacha Mungu, na wao wamepewa sharti la ucha Mungu kwa tafuta wanaume wa aina hiyo. Idha atakum man tardawnahu dinahu wa khulquhu fazawijuhu. Wewe bado wa mtoto kujia mtu ambaye umeridhika na dini yake na tabia yake, muozeshe. Sio umeridhika na maana, wala kitu gani? Uridhike kwanza na tabia ya kijana anayekuja kuchumbia nyumbani kwako. Wengine vijana silaha yake ni hela. Siku kaja kutembea, kila aliyekuwa wale kapigwa 200,000. Kila mtu anabaki anacheka, si ndio mchumba huyu? Kama kuna mchumba kuna zaidi ya huyu.
Hajaoa laki mbili mbili, laki moja moja, mara wewe nitakuletea simu. Shenzi kabisa huyu, atakuja kufanya ufisadi. Na mtu anatoka anasema nimesikia mchumba wa fulani ananuka harufu ya pombe. Hata mimi nimesikia ananuka pombe. Alafu roho yake sema atajijua, mwache aoe tu. Wewe sio mshenzi. Na kwani tusikize mshenzi? Mimi nimeitwa kwenye ndoa, nimalizie ndugu zangu, kwa binti siku ya 9. Wallahi nampe kwenye mimbari hapo. Siku ya 9 naitwa kwenye kikao, binti ananiambia, shekhe, nimemwambia baba arudishe mahari, mume wangu kaja amelewa, siwezi kuishi na mlevi. Siku ya 9 binti anasema siwezi kuishi na mlevi, nimemwambia baba ampe hela zake. Siku ya 9 ndoa imekufa. Naam, acha ife. Man taraka shay'an lillahi awada Allahu khaira minha, atakayeacha kitu kwa ajili ya Allah, Allah atampa bora kuliko lichache. Binti amesema ndoa siku 9 siitaki, apewe mahari yake, siwezi kuishi pamoja na mlevi. Lakini nimeshapata habari chumba fulani alikuwa ananuka pombe, lakini kaacha huwa mzima, mwenye 50, mwenye laki. Na njaa zetu hizi zimehama tumboni zikahamia kichwani, nani atakata? Acha moyo tu. Tumuogope Mungu. Tumuogope Mungu. Tusioni kuwa ndoa hizi lengo lake ni pesa, lengo ni mcha Mungu. Tusikimbilie kwenye pesa ndugu zangu, sio wenye watoto wa kike, tusikimbilie kwenye pesa. Tafuteni watu walio na dini na huruma, ndio watanusuru watoto wenu, ndio watanusuru watoto wetu. Idha atakum man tardawnahu dinahu wa khulquhu fazawijuhu, mkimuona anayekuridhieni dini yake na tabia yake, leta posa, muozesheni. Fa in lam tafalu takun fitna fil ardi wal ardhi al kabir, kama mtofanya itakuwa fitna. Fitna ndio hayo unayaona haya, watu wa ndoa wanadhuriana na ufisadi mkubwa. Na ufisadi mkubwa utakuja kwa sababu tunaacha utaratibu ambao Mtume wa Mwenyezi Mungu aliyotuonyesha na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sallu ala nabiyikum alkarim faqad amarakum Allah ta'ala haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وكانوا به يعدلون، وعلى جميع أصحاب رسول الله من المهاجرين والأنصار رضوان الله تعالى أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ألف بين قلوبنا، أصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، ونجنا من الظلمات إلى النور. اللهم لا يحتاج إلى بيان والتفسير، حاجاتنا إليك كثير، أنت عالم بها وبصير، فاقض حوائجنا حج المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله محمد وعلى آل محمد عدد خلقك ورضا نفسك زينة عرشك ومداد كلماتك. فسبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قم إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.